Ya Bungoma wameandamana kulalamikia hali duni ya soko la Kapteni, hali ambayo wakiongozwa na mwenyekiti wao David Wabomba wamesema kuwa inasikitisha kuwa na mazingira duni ya kufanyia biashara, ukosefu wa vyoo na mabomba ya kusafirisha maji taka ikiwa ni baadhi ya changamoto zinazowakumba wafanyabiashara hao. Wameitaka serikali ya kaunti kuwajibika na kutatua shida hizo.
Hii ni soko yenye
Ingine huko haina mlango.
inatoa ushuru.
Hii ndio soko ya Kapkateny.
Kenya bamanya khu media ta. Ala bakhucha ta bamanya.
Hii Kapkateny Market haijawekwa katika allocation yote ya county government. Lakini katika allocation ya ushuru sisi tunatoa ushuru kwa revenue department. Kwa hivyo ile miaka 5 ya kwanza hatukupata chochote. Ile miaka 5 ya pili hatujapata chochote. Huu mwaka wa Lusaka ambao amerudia final lap hii. Mwaka wa kwanza hatujapewa chochote. Hii planning ya financial year 2024 pia 2025 hatujaweka katika mahali popote. Kwa hivyo sisi tunataka to demand from the county government ya kwamba annual development plan yenye imepangwa 2024-2025 pia county government ituweke ndani ya program ili sisi pia tupate maendeleo.
Sisi kama owner wa Kapkateny wawezi jenga soko zingine, wajenge Kipsigon, wajenge Kaptama, wajenge Kapso, wajenge Cheptais, na Kapkateny ndiye nazaa hizi soko zote. Sisi tumekataa, hatutakata ushuru. Yenye imefanya imetukasirisha sisi, tumeona vibaya na tuna imani na hawa collector revenue hawa, maana wanakuja kucollect na tunasutukia wanachukua vitu yetu.
Tunataka hii soko itengenezwe. MCA wetu ametutupa. Hatufikiri, angalia vibanda. Angalia kibanda chetu. Tumesauliwa, hatuna choo. Ona mitaro huku. Angalia tu soko vile inafanana. Hii soko ni mama ya hii masoko ya Mount Elgon.